Hello, nawakaribisha tena kwenye video yangu fupi ambapo leo pia nitakuwa nazungumzia top down analysis ya pair ya GBP USD, British Pound pamoja na US dollar, ambapo I'll take you through the process ambao huwa naifanya kwa ajili ya kumark chart yangu. Kwa hiyo stay tuned. Alright, so as usual nimechukua chart hapa naangalia chart ya GBP USD ambapo kama ilivyotangulia kusema tutaangalia namna ya kuweza kumark chart zetu ambapo itatusaidia kwa ajili ya kuweka entry zetu na kuweza kujua pia tuko tumefikia level gani katika hiyo asset husika. So bila kupoteza muda, allow me to start marking my chart kwenye monthly. Kama tunavyofahamu tuna two levels za kumark chart zetu katika higher time frame. Level ya kwanza ni tunaanza kwenye monthly, tunaenda weekly, tunaenda daily, alafu level ya pili tunaangalia kwenye 4 hours, 2 hours pamoja na 1 hour, alafu katika level ya tatu tunaangalia lower time frame. Lower time frame ambayo tunaangalia kwenye 30 minutes, 15 minutes na saa zingine tunaweza tukaenda hata kwenye 5 minutes. So kwenye monthly hapo nitaanza bila kupoteza muda, nitaanza kumark maeneo ambayo yanaonekana kiurahisi, na keep in mind hizi ni foundation levels ambapo price imeweza kureact. Kwa hiyo what you have to do ni kuzispot hizi areas na kuzimark. Na why are we marking? We are marking them ili zitusaidie kuweza kujua tuko wapi, na endapo tutaona price ina react katika haya maeneo tuweze kujua kwa sababu gani ina react. Tunaweza tusijue for sure, lakini haya ni maeneo ambayo ni very critical katika price action ya pair husika. There you go. Kwa hiyo hapa tunaona, there you go. Price action. Yeah. Kwenye higher time frame especially tukiwa tunafanya kwenye monthly, hatuna mambo mengi, tunachotakiwa kufanya tu ni kumark hizo area zetu chache na kumove on kwenye time frame inayofuata. Kwa hiyo nimeanza monthly, naenda weekly. I need to see what has been happening kwenye weekly. Weekly clearly hapo sioni chochote, lakini I can certainly draw a trend line ya kuonyesha price action kwenda juu. Hapo tuko kwenye weekly. Kwa kawaida huwa napenda kuweka rangi nyeusi, wewe unaweza ukachagua rangi yoyote unayoipenda ikiwa katika time frame kubwa, especially nikianza kwenye monthly all the way mpaka kwenye daily. What else do I see? I see nothing. Naomba niende kwenye daily, na daily again inatusaidia kuadjust hizo, either kuadjust hizo line zetu au kuweka line mpya. Kwa hiyo nikiangalia kwa haraka haraka hapa niko kwenye daily, pair ni GU. Nikiangalia haraka haraka hapa I can adjust kidogo, lakini oops. And adjust hii trend line yangu ambayo nimeichora katika monthly, katika weekly, so, sorry, then yeah, there you go. Kwa hiyo hapo ni daily. What else in daily? Nothing. Certainly unaweza ukachora mistari mingine, lakini for the sake of this video sitachora mistari mingine katika level 1 ya higher time frame. So tukimove kwenye 4 hours, again the same thing, lakini this time around tunabadilisha hizo line zetu pamoja na zones zetu, tunaweka na zones of course ambazo hatukuzichora katika time frame ya daily, weekly pamoja na monthly. Kwa hiyo zone inabidi ziwe zinaonekana tu kwa macho, nitakiwa kutumia energy kubwa. Nikiangalia hapa haraka haraka, nachora zone zinajaribu kuzifanya ziwe ndogo. Sasa nikizifanya ziwe kubwa Ukienda kwenye lower time frames itakuwa sio zone, itaonekana sasa ume highlight almost eneo lote. Again, kwenye higher time frame kama ya 4 hours mimi naweka na prefer rangi ya blue ili usave time, unaamua clone, then unachukua ile price, I mean ile rectangle unaimove kwenda chini, then una clone, unachukua hiyo rectangle unaimove inaenda chini. Again, you don't have to complicate things. However, inabidi tuangalie kwa kiasi gani price imekuwa ikireact katika haya maeneo, na most likely than not haya maeneo ndio maeneo haya ambayo nitayaona katika lower time frame. Lower time frame hapa namaanisha kwenye 2 hours pamoja na 1 hour. 1 hour. There you go. Okay, so bado tu kwenye higher time frame, naenda kwenye 2 hours. 2 hours, most likely than not ni hizo hizo. Kwa hapo nachotaka kufanya ni kuadjust kidogo. Hapa tumeona price imereact several times. Hapa pia maeneo mengine ya chini hatuja nani. Okay, naweza nikachora hapa chini kwenye lower time frame, I mean kwenye hii time frame hapa I can still draw zone over here. Okay, so yeah, hapa ni kwenye 2 hours. Let's move kwenye 1 hour. 1 hour tunaenda kuchora zone zetu pamoja na trend lines zetu kama inavyoonekana. Okay. So yeah. Kimove kwenye 1 hour hapa hapa hapa. Okay, naomba ni move tena kwenye 4 hours niangalie kama naweza nikachora trend line. Yes, certainly naweza nikachora. Unaweza ukaamua kuchora katika kwenye price actions zilizopita, lakini sitopoteza au sitotumia muda mwingi ku concentrate na price ambazo zimeishapita. Zimepita of course, lakini the most recent price actions ndio na concentrate nazo. Again, nikimaliza kuchora hivi then naweka nabadilisha rangi na kwa ya hivyo. Hii ni preference yangu na hii inanisaidia kwa ajili ya kujua nani ambaye kati ya bears pamoja na bulls, nani ambaye ana control price kwa wakati huu. Kwa wakati huu. This is very important kwa sababu nisipofanya namna hiyo hizi lines zinaweza zikani confuse. Sasa mimi ninachokifanya ni kuweka another trend line kwa na zone na trend lines ambapo pia nazimark kama hivyo zinavyoonekana. Okay, kwa hiyo one hour. Yeah, do I see anything? Kabla sijaenda kwenye 1 hour, naomba nataka nichore another line ambayo naangalia kwenye hapa all the way hapo, kwa bit flat lakini sio mbaya. Nabadilisha rangi naweka blue. Blue nikimaanisha kama nilivyosema inakuwa control na buyers, sababu tuliona kabisa price action hapa ili resist then ika break ikaja ku retest then ikaenda all the way up. Sasa hivi tumefika kwenye eneo ambalo liko very critical, or we have to wait and see what will happen price ikifika katika hili eneo. So that's how we draw katika time frame kubwa. Is there any line tunaweza tukachora trend line? Tunaweza, lakini nita prefer kuchora zaidi katika lower time frame. Nirudi kwenye 1 hour naangalia kama tunaweza tukachora another trend line ya kwenda chini. Kama haipo to force, rather tunabidi tuchore kulingana na kitu ambacho tunakiona. Ukiangalia pa haraka haraka tunaona kabisa price action ilikuwa inaenda chini. Again, ili confuse unaweka red kimaanisha kwamba tunaona kabisa hii hapa ni downtrend.
Hii hapa ilikuwa ni uptrend, lakini sasa hivi ni downtrend of course. Slight unaweza kuona ime break na kuretest, lakini kwenye masuala ya entries tutazungumzia kwenye video yangu nyingine ambayo pia nitaiandaa kwa ajili ya kuonyesha entries zangu jinsi ninavyoziweka. Okay. Sawa. Eneo lingine ambapo pia naweza nikachora, though najua price imeshapita hilo eneo, ni eneo hili hapa, price ili move then ikaja ika break na kuretest. Najaribu kupunguza idadi ya mistari, lakini yeah, unaweza ukauchora kwa uacha namna hiyo. Kama una confuse unaweza ukaamua ku remove for this. Yes, unaweza ukaamua ku remove, lakini hapa tunaona kabisa price action katika hilo eneo, especially kwenye zone. Especially kwenye zone. It's very very important kwa sababu kwenye zone ni maeneo ambapo mara nyingi price ikireact ina move kwenda kwenye zone. Sababu kama nikirudisha huu mstari huu nikiurudisha, utaona price though ilifika kwenye hapa one, anaweza akasema kwamba hapa ilikuwa kuna ku break na kuretest, lakini ilibidi kwanza ifike kwenye zone ndio irudi sasa, irudi chini. Okay. Haya. So tumemaliza level ya kwanza na ya pili. Ya kwanza kama nilivyosema ni tunachora foundation levels ambazo tunazichora katika higher time frame ya kuanzia monthly, weekly pamoja na daily. Lakini katika level ya pili tunachora katika 4 hours, tunachora katika 2 hour, 2 hour time frame, pia tunachora katika 1 hour time frame. Again, ni sehemu ambazo price imekuwa ikireact mara nyingi. So allow me to go to lower time frame. As I said, this is a top-down analysis ambapo tunaangalia price action. Lower time frame, sasa tunaangalia zones zingine ambazo we can clearly see them right after we open our charts. Kwa hapa kwa haraka haraka, naomba nirudi nyuma kidogo. Kirudi nyuma kidogo, naweza nikaona kuna price action hapa. Price inaonekana imekuwa very much interest, iko very much interested na hii area, iko very much interested na hii area, na ishushe kidogo, inakuwa ndogo, then narudi kwenye okay. Okay, so hii hapa na mark purple, natofautisha kujua okay, hata kama nipo kwenye hiyo zone lakini nipo kwenye minor zone. Na clone, then natafuta eneo lingine la kuweza kuweka zone yangu, then I can clearly see hapa kuna zone nyingine nikaichora the most recent zones. Si concentrate na za nyuma sana, kwa sababu za nyuma sana zinaweza zisiwe relevant sasa hivi, baadaye ninaweza tukazitumia, lakini inabidi ujitahidi kadri unavyoweza kutumia the most recent price action. Kwa hiyo yeah, that's how we draw the lines. Anything else? Okay, so mfano kama hapa tulikuwa tuna line ilikuwa nimeichora hapa, lakini again ilikuwa invalidated as soon as price ilipofika katika ile eneo. That's why ndio maana tunasema wakati wa confirmation lazima tuangalie confirmation, kwa sababu not always price ikifika katika haya maeneo ita break na ku retest. Someone anaweza akasema kwamba price ili break then hapa imekuja ku retest, lakini ika retest ikaenda kidogo juu then ikarudi chini. Sasa hapa kama hujasubiri confirmation yako ya kwamba price inataka kwenda juu, unaweza ukastuck kwenye hii trade. So someone anaweza kaniuliza kwamba what confirmation do you wait? Yes, as soon as kwamba ikishafika maeneo always natafuta kama kuna trend ya kwenda chini, nasubiri ile trend iwe broken then ninatafuta entry ya kuingia, say nione kitu kama hiki, then ije retest. So line yangu sio nzuri sana, afu iende labda mfano kama ile eneo. Kwa hiyo I don't jump into entering a trade mpaka nione kama kuna signal yoyote ya kuonesha kwamba buyers wako interested na hiyo price. That's why ndio maana tunachora hizi lines. What else? Okay, naweza nikachora another zone over here, then nikajaribu kui twist kidogo, then nikai move, I can move your line, I mean hiyo zone yangu kusudi. Okay. So sawa. Okay, ningetamani hapa nione price action kubwa zaidi, lakini anyway, kwa sababu hizo nikiangalia kwa haraka haraka ni kama zone ambayo inaanza kujidevelop, kwa hiyo most likely than not huko mbele tutaona price ina react katika haya maeneo several times, na niko very much interested kwa sababu nimeona kuna break ya hii structure, I mean ya hii zone, then probably ni area ambayo seller wako very much interested na hilo eneo. So that is how we mark our charts. So allow me to go kwenye eneo lingine baada ya kumark chart zetu na kuweka RSI. In case kama hujui jinsi ya kuweka RSI, RSI ni Relative Strength Index Indicator ambayo inatusaidia, ina matumizi mengi. Kuna baadhi ambao wanaitumia kwa ajili ya kuangalia kama hiyo asset imekuwa oversold au imekuwa overbought. Lakini for the case of my analysis, my top down analysis, the way I trade, mi huwa napenda kuitumia kwa ajili ya kuangalia divergence. Why divergence? Kwa sababu ni kama indication ambayo inakuonyesha kwamba price is about to turn around, na tunaweza tukaziona katika time frames tofauti tofauti. So naomba niende kwenye 4 hour niangalie kama kuna any sign au anything ambayo inaonyesha kwamba price ita diverge, kama kuna divergence katika time frame kubwa. Ukiangalia hapa naona divergence. Ukiangalia katika hii again, kama nilivyosema, sio the only thing ambacho tunaangalia kwenye kutrade. Kwenye kutrade kuna mambo mengi, lakini this is one of the confluences ambazo huwa nazitumia kabla sijaweka entry zangu. Je, naona divergence? Kama sioni, naweza kidogo nikawa na wasiwasi na hiyo nani. Okay, divergence tuna spot maeneo yale ambayo tunaona divergence. Hapa niko kwenye 30 minutes, niko kwenye 30 minutes, chora hapa kwenda hapa, naona divergence. Kichora kuanzia hapa kwenda hapa pia naona divergence. Kiukweli divergence inaonekana maeneo mengi, lakini mi hapa nimepick tu machache ambayo yana pia unaweza ukayaona wakati una analyze chart zako. Yeah, naweza nikachora kuanzia hapa kwamba hapa inatengeneza lower low. However, kwenye upande wa pili tunaona price action iko kidogo tofauti. Hop. Nenda kwenye nani. Kwa hiyo ni maeneo machache ambayo nime spot ambayo tunaweza kutumia kuangalia kama kuna divergence. Na kuna siku moja mna mtu alishawahi kuniuliza kama namna gani tunachora hizi divergence. So divergence the way tunavyochora, ukiwa unaona kuna price inatengeneza higher high, for this case, mfano kama hapa tulivyochora divergence, nikimaanisha kwenye RSI indicator, relative strength index, tunachora juu. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wengi ambao wanaweza kukuta anachora hapo chini alafu anakwambia hapa kuna divergence, yani anachora chini.
Kwa hiyo kama price ikiwa inaenda juu kama tunavyoona, na huko kwenye RSI kama indicator tunachora chini, na kimsingi kama nilivyotangulia kusema kwenye nadhani video hii au video iliyotangulia kwamba price inakuwa ina move kwenye direction hiyo, alafu ghafla strength yake ya kumove kwenye the same direction inapungua. Yani basically ni hivyo. Kwa hiyo ikishaiona hivyo, maana yake kama strength ikipungua ni indication kwamba price inaweza ika reverse. Not always. Sasa kuna maeneo mengine ambayo inawezekana hata ukiangalia hapa inawezekana ukaona divergence, lakini inawezekana isi play out. Kwa hiyo always ukiweka hiyo ukispot divergence haimaanishi kwamba uweke entry yako based on divergence only. Kwa hiyo ukichora juu pia unachora juu. Ukiangalia hapa vizuri katika hii ile eneo lingine la pili ambayo nimechora divergence, nimechora kuanzia juu nikimaanisha kwamba hapo imetengeneza lower low. You can clearly see kwamba hapa this point is lower than this one, eh? Lakini huku chini uki adjust kidogo unaona kabisa hii eneo huku liko chini, huku liko juu. So unajua eh? The same applies hapa pia kuna divergence unaona kabisa price inaenda juu, hapa inaenda chini, kwa kuna indication kwamba price inaweza ika turn around. Again, sio the only thing ambayo tunaangalia, lakini ni very important ku spot haya maeneo. Alright, so ukiacha hivyo, naenda kwenye jambo langu la mwisho ambalo napenda kulisisitiza katika video zangu na pia ni muhimu sana, na yenyewe si jingine ni Fibonacci. Na naelewa kwamba watu wengi wanatumia Fibonacci tofauti, lakini kwa namna ninavyo trade napenda kuitumia Fibonacci kujua niko wapi kwenye hili soko, na point of interest to me kwa sasa hivi katika hii pair ni hili eneo. Why? Kwa sababu this is the current trend. Yeah, niko very much interested. I want to see, je, ile eneo tumefika wapi? Kwa hiyo point A, point B ndio namna ya kuchora Fibonacci. Kwa hiyo nikianza kuchora Fibonacci, I can draw from point A, point B. This is point A, point B is over here. Kwa hiyo nikichora Fibonacci retracement tool, chora mpaka hapo. Kwa hiyo ni higher time frame. Kwa hiyo katika higher time frame tunaona kabisa kwamba Fibonacci pamoja na kwamba imefika kwenye TP1 lakini haijafika kwenye TP2. Again, naomba ni mark chart yangu hapa, point of interest kwamba price ikifika hapo inabidi nione kama sijaweka trade yangu either ya kubuy, lazima niwe very keen kuona kama price inataka kugeuka katika ile eneo. Na keep in mind actually mimi ni swing trader, napenda kuona price action katika maeneo ambayo ni critical, ili nikiweka entry yangu nisi disturb mpaka ifike certain level. Mpaka ifike certain level probably, hata kama ina turn around basi ifike katika eneo ambalo naliona imesha hit let's say TP1 au TP2 depending on how Fibonacci yangu ya pili itakavyoonekana. So those are the important levels, level ya kwanza na level ya pili. Again, mimi siachi, kwa mara nyingi siachi Fibonacci, naitoa na kwa naitoa ili siweze kuconfuse, lakini nikitoa we can clearly see kwamba price action inatoka huko ime retrace hapa kidogo, then iko karibu na kufika na TP2 based on hii Fibonacci ambayo nimeichora na kuitoa. So one can ask, so what am I waiting? I'm waiting kuona price inavyo react ikifika katika ile eneo. Again, sitoweka entry yoyote mpaka nipate confirmation inayoeleweka. Confirmation to me inayoeleweka, I need to see price inatoka hapo, hata kama ikifika hii level, hata ikizidi kidogo sio mbaya. Nataka kuona price inatoka katika ile eneo ina break any structure. Ikiwa hivi itakuwa ni nzuri zaidi, lakini the moment nikiona ina break structure hii na kuja ku retest, nitakuwa interested probably na entry ya kubuy.
Mm. Lakini I need to see. Nisipoona hivyo hapa siweki entry. Kama ningekuwa nimeshaweka entry katika hii price action ya kwenda chini, then probably labda ningeweza kuiacha. Actually niliweka lakini nilitoa nadhani around this area for this particular pair. So yeah, kwa hiyo hiyo Fibonacci, lakini naomba niende kwenye 15 minutes. Kwenye 15 minutes tunaweza tukaona price action katika 15 minutes, na hapa niko very much interested kuchora Fibonacci yangu kutoka point A, point B. Again, you need to spot point A, point B this way. So baada ya kuspot ile eneo, najua hii retracement sio kubwa, lakini ni retracement ya price action ya kwenda chini. Kwa mfano kama hapa point A, this is point B around this area, na tunaweza tukaona kabisa kwamba price TP2 hata hii hapa movement ya kutoka hapa mpaka hapa haijafika kwenye TP2, ambao ukiangalia iko very close to ile TP2 ambayo tulikuwa tumeichora katika higher time frame, nikimaanisha kuanzia kule juu. Kwa hiyo again unaweza ukaamua kumark, unaweza ukawa nani, lakini keep in mind kwamba sasa hivi tunakaribia na TP2 ya structure hii ndogo, lakini pia tunakaribia TP2 ya structure kubwa ya kutoka kule juu. So usikimbilie always, tunahimiza au tunaeleweshana kwamba tusikimbilie kuweka entry ya kubuy, si ndio, kabla hujaona price inavyofanya. Na actually hapa ukiangalia vizuri unaweza ukaziona structure zingine, minor structure katika lower time frame, na tajaribu kuonyesha. Kwa hiyo nitatoa hiyo, lakini nitajaribu kuonyesha another structure ambayo naiona iko ndani ya structure hii ya chini. Kwa hiyo there you go, retrace inaenda hivi chini, na again nikichukua Fibonacci yangu nikachora kuanzia point A, point B, say around this area, I can clearly see kwamba sasa hivi zote hizi structures zinakaribia kutengeneza nani. Je, huwa niko very, very much interested na hizi move ndogo ndogo? Not necessarily, kwa sababu huwa napenda nione move kubwa ya price action, kwa sababu minor structure can easily be broken. Kwa hiyo sitaki kuwa trapped na either kusell wakati sijapata confirmation ya either kwenda chini. Kwa for me to be able to sell na ibidi nione price ina move beyond ile eneo halafu inarudi tena for retest, then hapo nitakuwa very much interested na ku sell. The same applies hata kwenye kubuy. I want to see price action ya ku break na ku retest structure. All right, so in a nutshell, that's how I analyze markets. For this case ni GBPUSD kutokea kule juu all the way mpaka huku chini. Hapa tu kwenye 15 minutes na tunaweza tukaspot kitu kimoja. Naelewa leo ni 1st of August na tunategemea price action nzuri baada ya hii news za, I mean, FNP kutoka. Of course, as we know, swing traders mara nyingi waga wanakuwa interested na kujua price action, oops, price action especially news inapotokea, kwa sababu waga inaweza ikawa ina impact kubwa katika nani yetu, katika the way we trade. Kwa hiyo hapa naona price hapa inaenda chini. Again kama nilivyotangulia kule pale kusema tunaweza tukaona divergence, lakini price ikaendelea tu kwenda chini for a while, alafu baadaye tena ikaja ikageuka. Kwa hiyo hii hapo ni divergence ambayo na spot kwa haraka haraka, point hiyo, point A, point B, lakini we need to see more action in terms of ku break structure na either kwenda chini zaidi au kwenda juu, kwa maana ya kuturn around na kwa mtu kuweza kuweka entries.
So baada ya hii process ya kumark chart zangu, nadhani that marks the end of this video. Keep in mind hii sio financial advice, hii ni my own analysis na naitumia kwa ajili ya educational purposes pamoja na entertainment, na sina lengo la kutoa financial advice to anyone. Please, kabla hujaweka entry zako, please pay attention and trade cautiously. Usiweze kuweka entry zako alafu baadaye probably labda kupata hasara na nini, lakini ichukulie tu kwa ajili ya educational purposes na itakusaidia kwa ajili ya kuanalyze soko lako. And this is how we trade, and thank you very much for watching, and see you in the next one. Bye.